Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dollars TV. Na kukumbusha kama bado hujawa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza kitufe cha neno subscribe, basi unapitwa na mengi sana. Sasa hatimaye Simon Happygod Msuva, mwamba huyu hakuna mtu ambaye hamfahamu, na tumeona mabala yake pale kwenye timu ya taifa, na amekuwa ana mchango tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, ama mchango wake umekuwa ukionekana moja kwa moja pale timu ya taifa kuipatia matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo huyu Simon Happygod Msuva tuna taarifa zake hapa na tutakwenda kuziangalizia kwa ufupi sana. Simon Happygod Msuva ni mshambuliaji ambaye timu ya taifa tunajivunia ukiachana na kapteni Mbwana Samatta, lakini Simon Happygod Msuva ndiye mtu ambaye tunamtegemea sana sana kwenye safu ya ushambuliaji. Kuhusiana na kiwango chake na uwezo, amekuwa na uwezo mzuri, amekuwa na kiwango ambacho kime maintain tangia anatoka Tanzania kwenda kutafuta changamoto nyingine za kimpira. Amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa na kiwango bora, amekuwa akiongezeka maradufu uwezo wake. Kwa hiyo kuhusiana na yeye, kiwango chake, uwezo uwanjani, ya kupambana, kustruggle, no doubt, hatuna shaka naye na vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa Simon Happygod Msuva hana timu yoyote ile ambayo anaitumikia. Kwa hiyo ni wazi kabisa mshikaji yupo free, kwa hiyo yupo tayari kwenda timu yoyote ile. Matarajio ya wengi Simon Happygod Msuva ni kwenda kukichapa pale klabu ya Young Africans Sports Club. Of course hata yeye kuna moja kati ya interview ambayo ashawahi fanya, anadai kwamba Young Africans Sports Club ni unyama mwingi kwake kuchezea. Kwa hiyo huenda Simon Happygod Msuva akawa ni miongoni mwa Watanzania, akawa ni miongoni mwa wachezaji, akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaunda kikosi cha Young Africans Sports Club, kwa sababu kitu ambacho Young Africans Sports Club kwa sasa wanachokifanya ni wana struggle sana kupata striker mzuri, striker ambaye anaweza akawasaidia kwenye michuano yao ya kimataifa pamoja na ligi kuu. Kwa haraka haraka tuna Clement Mzize. Clement Mzize hajawa na wakati mzuri, japo ni kijana mdogo, yuko chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo alipandishwa kutoka kwenye timu ya vijana, kwa hiyo hajawa mzoefu sana, hajawa na ile energy ya kutosha, hajawa na experience kubwa ya kucheza michuano ya kimataifa, hata ligi kuu pia hajawa na uzoefu huo. Kwa hiyo Young Africans Sports Club baada ya kumpoteza Fiston Kalala Mayele bado wana struggle sana kuhakikisha ya kwamba wanapata striker mzuri. Ukiachana na mapendekezo ambayo washaiyafanya awali, lakini jibu litasalia. Wanamuhitaji sana Simon Happygod Msuva. Na Simon Happygod Msuva huenda ikawa ni chaguo lake zuri kwa kipindi hiki ambacho hana timu, kukitimkia pale Young Africans Sports Club, pengine apige hata kipindi cha miezi 6 ama mkataba wa mwaka mmoja, wakati anaendelea kujichua vizuri, ili pengine wakati sahihi utakapofika yeye labda kwenda timu fulani, inakuwa ni wakati ambao anakuwa hajapoteza energy, anakuwa hajapoteza kiwango, anakuwa hajakaa muda mrefu nyumbani. Of course mchezaji kama Simon Happygod Msuva kukaa nyumbani, kukaa nje ya uwanja, kukosa timu ya kuichezea hata kwa nusu msimu, inakuwa ni kipengele kidogo. Kama unakumbukumbu vizuri, Simon Happygod Msuva aliachwa katika mazingira ambayo yalimfanya aishtaki timu ambayo alikuwa anaichezea. Walikuwa kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya havikuwa sawa, so it was very difficult issue, lakini mpaka sasa Simon Happygod Msuva hajapata timu. Huenda labda hataki timu kutoka Tanzania, lakini kuchezea labda pengine Young Africans Sports Club ama Simba Sports Club inaweza ikamuongezea kitu, hususan kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tunajua hizi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa. Ama pengine akiona mambo yamegoma kabisa, basi anaweza akakimbilia Azam FC ama Singida Fountain Gate. Ni miongoni mwa timu ambazo zinaenda kuonekana kimataifa. Pengine mawakala wake wameshindwa kufanya kazi ya kusambaza CV zake, huenda ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya Simon Happygod Msuva kuendelea kusalia nchini, kuendelea kusalia bila timu yoyote ile. Simon Happygod Msuva ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini klabu hana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayapo sawa. Hayo ni machache ambayo tulikuwa tunayaangazia.